Habari za mchana, mtazamaji wa Azam TV. Tuko hapa Mlimani City katika matangazo haya maalumu, ikiwa ni siku ya mwisho ya mwaka wa 2017, na umekuwa ukiangalia vipindi mbalimbali, lakini hiki kinaangazia hali ya kiuchumi. Tutajaribu kuangalia masuala mbalimbali yanayohusiana na uchumi, na mwenyeji wako hapa mimi ni Florian Kaijage, na niko na wataalamu, na ni vizuri kuwaita hivyo kwamba ni wataalamu na wamebobea katika masuala ya uchumi, na wenyewe ni Profesa Ibrahim Lipumba. Karibu sana.
Asante, asante sana.
Profesa wa uchumi huyu, na unafahamu kwamba ameshakuwemo hata serikalini kwa mshauri wa uchumi wa Rais Ali Hassan Mwinyi, yafaa kumtambulisha hivyo. Lakini vile vile ninaye mhadhiri wa uchumi kutoka Chuo Kikuu cha Kampala Campus au tawi la Dar es Salaam au Tanzania, Bravious Kahyoza. Ni dokta, tunaanza kuzoea zoea baada ya kupata shahada ya uzamivu. Karibu sana Bravious Kahyoza.
Asante sana Kaijage.
Naam. Naam, kipindi hiki kitaangazia masuala mbalimbali kama nilivyokuambia, lakini yote ambayo yanahusiana na uchumi. Suala la uchumi na hasa tunavyozungumzia kukua, hasa kukua kwa uchumi. Najua hili ni moja ya mambo ambayo yameleta mjadala mkubwa katika mwaka huu wa 2017. Nianze na Profesa.
Naam,
Unapozungumzia suala la uchumi, bila shaka kuna takwimu, lakini kukua kwa uchumi na tafsiri yake.
ndiyo. Naam, ukuaji wa uchumi unapimwa kwa kukua kwa pato la taifa. Na pato la taifa linaweza kupimwa kwa kutazama sekta mbalimbali. Unatazama sekta ya kilimo, sekta ya viwanda, sekta ya mawasiliano, sekta ya uchukuzi, sekta ya afya. Sekta zote zinatazamwa na halafu ule ukuaji wa kila sekta unajumlishwa kuweza kupata pato la taifa, na hilo pato la taifa sasa linatazamwa ikiwa tukichukua kwa bei za mwaka mmoja bila kuchukua tatizo la mfumuko wa bei. Kama mfumuko wa bei haupo, je, uchumi, pato la taifa limekuwa kiasi gani mwaka mmoja ukilinganisha na mwaka uliopita? Sasa katika kupima hilo pato la taifa, kuna mambo mengine hayaingizwi ndani ya pato la taifa. Kwa mfano huduma mbalimbali ambazo familia inajifanyia yenyewe haziingizwi. Kwa mfano ukienda kwenye mgahawa ukanunua chai, ile bei ya chai ulioinunua na mpikaji na aliyekuhudumia inaingizwa kwenye pato la taifa. Lakini ukiipika chai yako we mwenyewe nyumbani, ule upikaji wa ile chai mpaka unaletewa unainywa hauingizwi ndani ya pato la taifa. Kwa hiyo pato la taifa linakuwa linashughulikia zaidi zile shughuli ambazo zinauzwa. Lakini kwa sababu uchumi wetu bado ni uchumi ambao wa chini, pia huwa panafanyiwa makadirio ya pato la kujikimu. Kwa mfano wakulima wanalima mahindi, sehemu wanauza, sehemu wanatumia wenyewe. Kwa hiyo huwa pana utaratibu wa kukadiria kile ambacho wakulima wanalima na kukitumia wenyewe ni kiasi gani.
Nitarudi kwako baadaye.
Naam.
Bravious, pale pale kwenye uchumi na kukua, kabla sijaingiza swali jingine hapo hapo.
Nafikiri profesa ametoa utangulizi mzuri kabisa juu ya tafsiri halisi. Ambacho labda ningependa kuongeza ni kwamba katika maisha ya kila siku, katika utendaji wa kila siku wa serikali na wanasiasa, mara nyingi kumekuwepo kuchanganya vitu viwili, ukuaji wenyewe wa kiuchumi na maendeleo ya kiuchumi. Kwa hiyo umekuta watu wanazungumza habari ya ukuaji peke yake, kwa maana kama alivyosema, hilo ni tu pato ghafi, ni uzalishaji ambao tunaweza kuwa tumepima, lakini si mara zote huwa unaakisi maendeleo yale, japo unahitaji ukuaji mzuri ili uweze kuakisi maendeleo haya. Kwa hiyo ndani ya muda huo wa muda ambao tunakuwa tunapima, tunaweza tukajiuliza ni kwa kiwango gani ukuaji huu umekuwa na athari Chanya bila shaka katika maeneo hayo ya msingi ya kimaendeleo. Tutaangalia maisha ya mtu mmoja mmoja, tunaweza tukaangalia huduma muhimu za kijamii kama elimu, kama afya, upatikanaji wa vitu kama maji, lakini gharama za bidhaa kama alivyoeleza awali, mtu anapokwenda sokoni kununua mahitaji yake ya kila siku, vitu hivi vinaakisiwaje katika ukuaji huo.
Naam, na ni vizuri mtazamaji nikakwambia kwamba katika kipindi hiki tulikuwa tuwe na naibu katibu mkuu kutoka Wizara ya Fedha na Mipango, lakini kwa sababu ambazo yeye na ofisi yao wanaijua vizuri zaidi hatujaweza kuwa naye, lakini kipindi kinaendelea na bila shaka tutapata mambo yaliyokuwa mazuri. Sasa tumemsikia ni juma hili hili kuelekea mwisho wa mwaka, Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Philip Mpango akizungumzia kuhusu kipindi cha mwaka wa 2017 Januari hadi Juni, nusu ya kwanza ya mwaka, kwamba ukuaji wa uchumi umekuwa ni asilimia 6.8 ikilinganishwa na asilimia 7.7 ya kama kipindi hicho hicho kwa mwaka 2016. Na akasema kwamba hiyo haimaanishi uchumi kwamba umedolola na kadhalika. Akazungumza na maneno mengine kwamba ni sawa na barabarani unasafiri kasi, naweza ikawa ukaenda kwa kasi kubwa au kasi ndogo, lakini utafika safari yako. Kwa maelezo hayo yanasadifu hali halisi, na nyie kama wasomi mnaoelewa masuala ya kiuchumi, ujumbe huu wa Profesa Mpango unaingia kwenye vichwa.
Nafikiri kwa maana ya tafsiri aliyoieleza inaingia kwamba uchumi haujasinyaa, ila spidi au kasi ya ukuaji wake imepungua. Na kama kasi hiyo imepungua, haimaanishi kwamba haina ulazima kwamba uchumi umeharibika. Lakini kuna maswali ambayo unapaswa kuyajibu kuendana na hoja hiyo. Ni kwamba tutasemaje uchumi haujakuwa, ama tutasemaje uchumi umeendelea kukua kama tunatumia vipimo vya uchumi huo kuamua matokeo ya uchumi wetu wa jumla. Hapa kuna mambo tunapaswa kuyasema, na kwa heshima kubwa natofautiana na waziri kwenye maeneo fulani. Moja, pamoja kwamba kubaliana naye kwamba uchumi haujazorota, lakini ukijaribu kuangalia mipango yetu, mfano mkubwa ni dira yetu ya mwaka 2025, lakini pia mpango wa miaka 5 ambao unaisha mwaka 2020. Ukiangalia hotuba ya Waziri Mpango ya mpango wa pili wa miaka 5, ukurasa wa 10 wa mpango wenyewe unaonyesha kwamba ukuaji wetu wa uchumi utapaswa kuakisi maisha ya watu, lakini zaidi utataka ukuaji utoke 7% ambayo ilikuwepo mwaka 2015 mpaka 10% mwaka 2020. Kama ukuaji huu umefikia 6.8% mwaka 2017, unapaswa kuwa na vitu tofauti vitakavyoweza kujaza hiyo hoja kwamba utafikia 10%. Na ni kwa nini? Ni kwa sababu ili mpango ule uweze kutafsirika, kwa maana kwamba ukuaji huo wa uchumi uweze kurudi kwa watu, uchumi wetu utahitaji, ambayo maneno ambayo ameshayakiri waziri katika maeneo tofauti tofauti, kwamba uchumi wetu utapaswa kukua kwa kasi zaidi, yani kwa zaidi ya 10% na kuendelea. Je, vipo viashiria vya kuweza kuelekea kule? Hili ni swali ambalo nadhani linapaswa kujibiwa. Lakini la pili ni kwamba pamoja kwamba kwa kuangalia hizo namba haujapungua, uchumi haujaharibika, ni vitu gani hasa vimetokea katika kipindi cha mwaka mmoja ambavyo tunavipima katika masuala yote? Na hapa tunaweza kuangalia katika maeneo mengi muhimu. Uuzaji wa bidhaa kwa mfano zetu kutoka ndani ya nchi kwenda nje dhidi ya bidhaa kwa mfano ambazo tumeingiza, inakuwa inapima shughuli za msingi za kiuchumi. Kwa mwaka huu zimezorota ukilinganisha na mwaka 2016 ukitumia takwimu za Benki Kuu ya Tanzania. Ukijaribu kuangalia ile msukumo, I mean mzunguko, ujazi wa pesa. Ukijaribu kuangalia kwenye takwimu zinaonyesha kwamba kuna ongezeko, yani tunazungumza shilingi bilioni 23,000 ukilinganisha na 22 kipindi kama hiki mwaka 2010. Kwa hiyo utaangalia kwamba kuna ongezeko la takriban dola bilioni 625. Hata hivyo, hili ni ongezeko la asilimia 3.4 ukilinganisha na ongezeko la asilimia 4.7 mwaka 2017. Kwa nini kuna hicho kitu kinatokea? Sasa tutaenda baadaye, nafikiri tutaangalia kwa mfano sekta ya fedha imefanyaje katika shughuli za kiuchumi kwa maana ya biashara na maeneo mengine.
Tutakuja huko na umezungumza vizuri.
Naam.
Waziri Mpango anazungumza moja ya maeneo muhimu sana kwamba ili uchumi uweze kukua na pengine kuonekana dhahiri ni kwamba ni lazima watu walio wengi washiriki katika sekta ambazo zinafanya vizuri. Na kagusia wazi wazi kwamba moja ya eneo ambalo linahusisha watu wengi lakini halifanyi vizuri ni kilimo.
Nini kinaweza kufanyika kwenye kilimo ili kiweze kuleta sasa hayo ambayo pengine ndio maono ya waziri katika mtazamo huo?
Hili ni tatizo la msingi kabisa, kwa sababu robo tatu ya nguvu kazi ya familia zinategemea kilimo, na kilimo, ukitazama ukuaji wa kilimo mwaka 2015 ambapo tuna takwimu kamili za serikali, kilimo kilikuwa kwa asilimia 2.3. Mwaka 2016 kilikuwa kwa asilimia 2.1. Ukuaji wa sekta ya kilimo ambayo ndio unategemewa na wananchi wengi ni mdogo kuliko ongezeko la idadi ya watu. Kwa hiyo unajikuta kwamba hapo ndipo ambapo tunakuwa na tatizo kubwa, na hatuwezi kufanikisha mapinduzi ya viwanda kwa nchi kubwa kama ya Tanzania bila kwanza kuwa na mapinduzi ya kilimo, kwa sababu kilimo ndio kinazalisha chakula, kinazalisha malighafi ya kuweza kuingia katika viwanda, kinatoa akiba ya kuweza kuchukua ile akiba ikawekezwa kwenye sekta nyingine, na kilimo kinavyokuwa ndipo soko la ndani linavyokuwa na soko la viwanda linaongezeka. Kwa hiyo swala ni kipi kifanyike tuweze kuleta mapinduzi ya kilimo.
Kilimo kinakuwa na maeneo tofauti. Ukisema kwamba kinaboreshwa, maana yake ni kwamba kwanza kuna uzalishaji wa bidhaa wingi, lakini ubora wa bidhaa zenyewe zinazozalishwa, alafu kuna suala la masoko iende wapi.
Naam, ndio. Naam. Naam.
Mathalan tunaona kwamba leo hii mazao ya biashara ambayo watu wanategemea atauza, atakwenda kununua kama ni chakula vyovyote vile, zao ambalo sasa hivi linaonekana kama kila mtu anaanza kulima sasa kwa sababu ya bei zake kuwa ni korosho mfano. Sasa kabla hujafika kwenye bei, lazima bila shaka kuwe na wingi wenyewe na kuwe na ubora. Tatizo letu liko wapi hasa? Liko kwenye masoko, liko kwenye kilimo, kwa maana ya ubora wa bidhaa au hata wingi wenyewe?
Nafikiri kuna maeneo mengi ambayo unaweza kuangalia kwenye kilimo chetu, lakini nijaribu kuanzia kwenye mwaka huu ambapo kwa mfano kwenye sekta yenyewe ya kilimo. Mwaka 2017 bado umeendelea kutokufanya vizuri kama alivyoeleza profesa kwa miaka miwili iliyotangulia. Na unaweza ukapima tunapozungumza kilimo kwa mfano kwenye mauzo yetu ya bidhaa tunazouza nje ya nchi inachangia kati ya asilimia 60 mpaka 65. Ukijaribu kuangalia mwaka huu kati ya mauzo ambayo kufikia mwisho wa mwaka kwa ripoti ya mwezi wa 9 ambayo inahitimisha mwaka 2017 ya Benki Kuu ya Tanzania, inaonyesha kwamba bidhaa zetu ambazo tumeuza ni pungufu, yani kwa maana ya dola milioni 175 dhidi ya 212 mwaka uliopita. Lakini ukijaribu kuangalia katikati ya hii utakuta kwamba bidhaa nyingi au vile vitu ambavyo vinachangia katika uuzaji wetu wa nje kutoka kwenye kilimo vimetetereka kwa kiwango kikubwa. Kuna sababu za ndani, kwa mfano ukiangalia utekelezwaji wa bajeti yenyewe na miundombinu yenyewe ya kilimo haikuwa mizuri. Lakini sehemu ya pili na ile ambalo hatuwezi kujilaumu sana ni yale ambayo yametokea duniani. Kwa mfano ukijaribu kwenda kwenye zao kama la karafuu, kiwango chake, soko lake au bei yake imeporomoka sana duniani na hivyo ikaathiri uuzaji wa karafuu yetu kwenda nje. Kwa mfano mwaka huu tu imepungua kwa zaidi ya asilimia 56 ya uuzaji wa karafuu. Ni moja ya zao ambalo tunauza kwa kiwango kikubwa sana. Lakini ukienda kwenye mfano zao la kahawa hatujafanya vizuri kwa sababu pia kwenye aina zote mbili, Arabica na Robusta, kwa sababu ya uzalishaji mkubwa katika nchi kama ya Brazil. Lakini ukijaribu kwenda sasa kwenye haya ambayo yanatokea ndani ya nchi yetu, yapo nadhani masuala kama mawili matatu. La kwanza ni kwamba kilimo chetu kimekuwa duni kwa muda mrefu na hivyo kinaendelea kuwa duni kila mwaka unavyokwenda. Leo tutazungumza nadhani baadaye, jaribu kuangalia pesa ambazo kwa mfano tunachukua kutoka nje, kwa maana ya tunazopata mikopo, tunazopewa kwa ufadhili, kiwango kinachokwenda kwenye sekta ya kilimo ni chini ya asilimia 4. Lakini utakuta kwenye miundombinu tunapeleka zaidi ya asilimia 17 ya pesa hiyo kwenye maeneo hayo. Kwa utakuta kwamba kuna na tatizo kubwa sana la kuendeleza teknolojia lakini kuweza kukuza uzalishaji. Kwa kama kwa mazingira ya aina hiyo ni kwamba kilimo kinapokuwa duni, viwanda vyenu vitakuwa duni, na kama viwanda vitakuwa duni, maana yake masuala ya uzalishaji Wa ukuaji kama alivyotafsiri profesa kwenye shughuli za kiuchumi, bila shaka kwa sehemu kubwa sana zitatetereka kwa kiwango kikubwa. Nafikiri hapa ndipo tunapaswa kwa kweli kuanzia, lakini muhimu sana kwa sababu na mwishoni kwenye mapendekezo yangu itakuwa ukijaribu kuangalia tunakoelekea 2020, 2025 na mipango yetu, tutapaswa kubadilisha ama kuamua sasa hivi kubadilisha. Ni kweli tunaweza tukafikia nchi ya kipato cha kati mwaka 2025 kwa kasi tulionayo na kwa mlengo tuliojiwekea, ama tunapaswa kuyabadilisha tena na kuyatafsiri upya kwa sababu ya sekta ya kilimo jinsi inavyofanya kazi.
Tutaliangalia hilo na pengine na changamoto, maono hayo kama yanaweza yakafikiwa ni kwa kiwango gani. Kwa sasa hivi tupate mapumziko mafupi na tutarejea, tutakuwa na mgeni mwingine ambaye tutajiunga naye na nitamtambulisha wakati huo tutakaporejea. Na tumerejea tena baada ya mapumziko mafupi, na kama nilivyokuambia ni kwamba tuna mgeni mwingine ameongezeka, si mgeni sana machoni pa wengi, ni Hussein Bashe. Yeye ni mbunge wa Nzega mjini kwa tiketi ya CCM. Karibu sana katika matangazo haya ukizungumzia masuala ya uchumi na yaliyojitokeza katika mwaka huu. Profesa, kabla tujaenda mapumziko, Dr. Kayoza amezungumzia kuhusu habari ya changamoto zilizojitokeza katika kilimo kama ambavyo kinategemewa na watu wengi, lakini bado hakijaweza kukidhi yale ambayo yanatarajiwa, kwamba kuna mambo ambayo ya ndani na sababu zingine ambazo ni za nje kabisa ya Tanzania.
Naam. Naam. Naam.
Hizo sababu zilizoko ndani, masuala ya miundombinu, masuala ya upatikanaji wa mambo kama pembejeo, yanaweza kupatiwa suluhisho kiasi gani ili kuweza kupiga hatua?
Kwa kweli tuna tatizo la msingi katika maeneo yote yanayohusu sekta ya kilimo. Kwanza hatuwekezi vya kutosha katika utafiti wa kilimo. Hatuwekezi vya kutosha katika huduma za kuwapelekea mafunzo ya kilimo cha kisasa wakulima. Hatuwekezi vya kutosha katika kusambaza pembejeo. Nchi za SADC, nchi za Jumuiya ya Afrika zilikubaliana kwamba tuwekeze alau 10% ya bajeti ya serikali iweze kwenda kwenye sekta ya kilimo. Hakuna hata mwaka mmoja Tanzania imewekeza 10% ya bajeti yake kwenye sekta ya kilimo na kuweza kushughulikia masuala ya kilimo ipasavyo. Na kuna nchi kama Ethiopia. Ethiopia wameweza kuwekeza kwenye sekta ya kilimo kwa muda wa miaka 10 Kilimo chao kiliweza kukua kwa 8% kwa mwaka, na wakaweza kusaidia pia hata kuendeleza viwanda vyao. Sisi hatujafanya vya kutosha kuwekeza kwenye kilimo, na serikali ina nafasi muhimu katika kuwekeza katika utafiti, kuwekeza katika miundombinu, kuwekeza katika usambazaji wa kilimo cha kisasa. Tunaweza tukajifunza kwa wenzetu wa nchi za Asia, China, Vietnam, wote wameweza kukuza kilimo chao kwa kutumia wakulima wadogo wadogo. Tusifikirie kwamba kukuza kilimo lazima iwe wakulima wakubwa, lakini unaweza ukawapa huduma za msingi wakulima wadogo wadogo, wakaongeza ulimaji wao, wakaongeza tija, wakaongeza vipato vyao.
Naam. Mbunge Bashe, unawakilisha watu na uwakilishi wa watu manake wako huko ambao wana kilimo, wao wako kwenye lami huko ndo wanalima, wanaleta mjini wanakula, au kama ni biashara, kilimo cha biashara. Na eneo ambalo unatoka kilimo kikubwa, tunazungumzia pamba, changamoto za kilimo na namna ambavyo kwa maono yako kama mwakilishi kinachoweza kukwamua hali hiyo.
Nashukuru Kaijage kwa kunipa fursa na nawashukuru Azam kufanya hii review ya mwaka mmoja. Mimi labda niseme jambo moja. Toka tumepata uhuru mpaka leo tumekuwa na slogan nyingi sana kama nchi juu ya sekta ya kilimo. Kitakwimu, kati ya asilimia 65 mpaka 70 ya Watanzania wako kwenye sekta ya kilimo. Na ukidefine sisi kilimo chetu ni package. Hatuzungumzii tu kilimo cha mazao shambani. Unakuta huyu mwananchi analima lakini anafuga. Kwa hiyo tunapozungumzia kilimo tunazungumzia seti nzima kwa maana ya mazao na mifugo. Tanzania baada ya kugawanyika kwa Sudan ni nchi ya pili kwa idadi kubwa ya mifugo barani Afrika, ukiacha Ethiopia. Lakini ukiangalia hakuna clear vision wala strategy juu ya uwekezaji wa kilimo katika nchi yetu. Mfano nikwambie, mwaka huu bungeni ulisikia wabunge tumepiga kelele sana juu ya mahindi, kwamba tulifunga mipaka, wakulima wetu hawa tusiwaruhusu kuuza nje, lakini sasa hivi imefunguliwa, wameruhusiwa kuuza. Lakini wamekuja kuruhusiwa wakati gani? Moja ya shida kubwa sisi ambayo inatukabili kama nchi, na naona kwamba Rais ametoa vision ya industrialization kwenye nchi, lakini tunaposema tunataka kuindustrialize nchi hii, una industrialize ili iweje? Unatakiwa uindustrialize ili ulete economic development kwa watu wako, uondoke na umaskini. Watu wetu wengi wako wapi? Wako kwenye sekta ya kilimo. Kwa hiyo hauwezi kujadili viwanda bila kujadili kilimo. Na haya ni makosa ambayo tumeyafanya 70s, 80s. Ni yale yale ambayo leo tunarudia tena. Sasa nini ninachotaka niseme? Kwamba ukitazama, profesa hapa amesema hatujawahi kuweka 10%. Ukiangalia takwimu, budget allocation ya kwenye sekta ya kilimo pamoja na kuwa ni ndogo, lakini ndio ambayo haiendi.
No.
Pamoja na kuwa ni ndogo, lakini ndio ambayo haiendi. 16-17 kulikuwa kuna cry kubwa sana juu ya fedha ambazo tuliallocate kama bunge kwa ajili ya kwenda kwenye pembejeo za kilimo. Hii ni shida, na shida yetu iko wapi? Mimi siku zote nimekuwa nikisema wizara zote nchi hii kuna heart na moyo ni wizara ya fedha. Tunaposema kwamba tunataka kuukuza uchumi, ni lazima sera zetu za fedha, sera zetu za kodi na incentive package zetu ziende kule ambako kuna watu wengi, na watu wengi wako kwenye sekta ya kilimo. Hatuna price stabilization. Leo mkulima wa mahindi ukifanya kitakwimu ili aweze kukuzalishia kilo moja ya mahindi, kilo moja ya mahindi kutoka shambani, na hapa tunamzungumzia mkulima ambaye ametumia mbegu bora, tunamzungumzia mkulima ambaye kapata utaalamu, ambaye anaweza akapata at least gunia 20, anazalisha kwa shilingi 350 kilo hii ya mahindi. That is cost ya shambani. Anauza shilingi ngapi? Kwa hiyo nini tufanye kwa maoni yangu? Jambo la kwanza ni lazima serikali ianzishe kitu kinaitwa Price stabilization ya mazao ya kilimo, kwa sababu mazao ya kilimo yote yanakuwa affected, yanaathiriwa na fakta za ndani na za nje. Sasa mkulima anapozalisha mahindi yake Mbeya, lakini mahindi ya Zambia gharama yake ni ya chini. Mkulima huyu anayeuza mahindi Mbeya mjini, gunia lake ni ghali mno kuliko gunia linalotoka Mbeya, linalotoka Zambia. Kwa hiyo tunamtia umaskini. Kwa hiyo tuna tatizo bado kama nchi, na mimi nadhani kwamba umewadia wakati serikali kuamua kwa dhati. Pembejeo ni jambo moja, soko ni jambo jingine, lakini lazima tuamue tunalima nini wapi ili ikamhudumie nani. Tunajenga viwanda vya leo Tanzania, tunajenga viwanda. Pamba tunayozalisha haitutoshi kurani kiwanda angalau kimoja kilichopo EPZA pale, kile kilichomo ndani pale hatuwezi.
Kwa hiyo kuna shida pia hiyo ya kiwango ambacho kinazalishwa.
Kuna shida kinachozalishwa, lakini quality ya mazao tunayozalisha. Nataka nikupe mfano mdogo tu. Leo mfuko mmoja wa mbegu ya mahindi wa kilo hizi mbili ni shilingi 12,000 Nzega. Ili mkulima atumie kuzalisha heka moja anahitaji mifuko hii ni shilingi 60,000. Anahitaji mbolea ya kupandia, anahitaji mbolea ya kukuzia. Atakapozalisha hana uhakika wa kuuza zaidi ya shilingi 400 kwa kilo. Hapa ndio inakuja kuwepo kwa mfuko maalum wa serikali wa kustabilize bei ya mazao ya kilimo ili huyu mkulima asipate hasara. Kwa hiyo bado tuna tatizo kubwa sana.
Wewe uko bungeni, hii lugha unayoizungumza hapa mimi naielewa vizuri. Ukizungumza bungeni wanaielewa, na ukizungumza na pengine na waziri mmoja mmoja hata nje inaeleweka, inawaingia.
Mwaka 2015 16 lugha ilikuwa haieleweki. 16 17 lugha ilikuwa haieleweki. Kwa mara ya kwanza nimeona tax regime zetu, sera zetu za kodi, kwa mara ya kwanza nimeona kwenye mwaka huu wa fedha wa 17 18 angalau tumeanza kuondoa kodi kwenye capital equipment, vifaa vya viwanda kwa mara ya kwanza, na tumeanza kufuta kodi za VAT kwenye vifaa ambavyo vinatumika kwenye mazao ya kilimo. Angalau tumefuta VAT kwenye viwanda ambavyo vitajiwekeza katika kuunganisha matrekta kwa mara ya kwanza.
Hilo limekukosha kidogo, na kwa sababu ukiwa ndani ya bunge siku hizi umekuwa na wakati mwingine hata sauti inabadilika kidogo, ya ukali kidogo kuliko hata ukiwa hapa nje.
Kidogo nasema
Sasa tumezungumza kiasi cha kutosha kwenye upande wa kilimo, na bila shaka na watunga sera na wanaotekeleza hayo wanasikiliza. Katika suala la uchumi kuna jambo ambalo ni muhimu sana kwa mtu mmoja mmoja, lakini hata kama kwa nchi, kitu kinaitwa mfumuko wa bei. Wakati mwingine mpaka watu wanazungumza kidogo, naona na sura zinabadilika kidogo, kwa sababu takwimu haziwekwi vizuri na kadhalika. Kwa mujibu wa takwimu za Benki ya Dunia, bila shaka NBS haizuii kutumia za Benki ya Dunia kwa sababu kuna shida pia kwenye swala la takwimu. Wao wanasema asilimia 5.2 imekuwa ndo mfumuko wa bei, na kwamba umeweza kuendelea kwa kipindi fulani, umeweza kudhibitiwa 2016, umekaa vizuri sana. Na hii ni document ambayo imeuishwa mwezi wa 10 2017, na inasema ni 5.2. Nchi ilijiwekea kuwa na mfumuko wa bei usiozidi 5%. Kwa hiyo kwa 5.2 kidogo mambo sio mabaya, na kwa sababu iliwahi kufika asilimia 6.4 mwezi wa Aprili mwaka 2016. Hizo takwimu na hali halisi katika soko, na ningependa tuihusishe pia na uwezo wa kununua. Unazungumza mfumuko wa bei na uwezo wa kununua, uwezo wa mtu kuweza kununua. Hivi vitu kivihusishe. Nianze na Dr. Kayoza.
Ni kweli kwamba mfumuko wa bei unao uhusiano mkubwa sana na maisha ya watu ya kila siku katika maeneo mengi. Tufanye tu mfano mdogo. Kwa mfano, ukiwa unapata mshahara wa shilingi 10 mwaka huu, mwaka unaofuata mfumuko wa bei ukakua Kwa zaidi ya ongezeko la mshahara wako. Manake wewe utakuwa unahitaji kununua kwa gharama kubwa zaidi kwa maana halisi ya pesa yenyewe kuliko ulivyokuwa unafanya mwaka uliopita. Kwa hiyo utataka kuangalia mfumuko wa bei hasa kwa mantiki ya maisha ya watu ya kila siku, unaangalia si tu hicho ambacho kinasemwa kwa maana ya mfumuko wenyewe, lakini unaangalia maisha ya watu wenyewe kila siku. Lakini sehemu ya pili ni kwamba mfumuko wa bei una uhusiano na lile pato la moja kwa moja la mwisho la mtumiaji, tunasema disposable income. Kwa hiyo kama pato la huyo mtu, sasa hapa tumezungumza mshahara, lakini pato la mtu wa kawaida katika mazingira hayo anapata hicho ambacho ni kidogo kuliko, I mean, ni kikubwa, ni kidogo kuliko mfumuko wenyewe, basi kutakuwepo na athari. Sasa kwa siku za hivi karibuni kumekuwepo na hilo lilozungumza kwamba sasa tunapozungumza kwa ripoti za mwisho ni 4%, tukitumia za NBS sasa tutumie za World Bank ni 4.4%. Kwa hiyo ni mfumuko kwa kulinganisha ni mdogo, lakini kuna contradiction, kuna kitu tofauti hapa ambacho katika kutafsiri zenyewe.
Mkanganyiko.
Kusema kwamba mfumuko wa bei wa 5.2% ama 4.2 ama 6 ndio mfumuko sahihi au unaopaswa kuwepo katika uchumi, si tafsiri ambayo ni sahihi sana kitaaluma, kwa sababu inategemea na uwezo wenu, ukubwa wa uchumi wenu kwa maana ya shughuli zenyewe za kiuzalishaji, lakini kuna vigezo vingine vidogo, kwa mfano swala la upatikanaji wa ajira katika uchumi wenyewe, na utakuwa unazungumza alama halisi kwa mfano za uzalishaji wa bidhaa hizo ambazo watu wanakwenda kuwa walaji wa mwisho. Kwa hiyo utazungumza sekta ya fedha inafanyaje katika kipindi hicho. Kwa hiyo nisingependa kujadili sana mfumuko wa bei ambao utazungumza kwamba umepungua, lakini ningependa tuuishe na masuala mengine, kwa mfano sekta yenyewe ya fedha.
Hebu tuzungumze kitu kimoja. Nyie wachumi mnasema kuna baadhi ya vitu vya msingi sana vinavyochangia katika mfumuko wa bei ambavyo vinahusika katika sekta nyingi, mfano mafuta
Ndio.
na viko vingine mnavijua vizuri zaidi na utatueleza. Katika hali kama hiyo, tukizungumzia mafuta mathalan ya petroli, kwa sababu utazungumzia chakula kinatolewa Mbeya au kinatolewa Iringa au Morogoro kuja Dar es Salaam au kwenda sehemu nyingine yoyote, unazungumzia mafuta mathalan petroli na diesel yamepanda kwa miezi mitatu mfululizo. Sasa hivi tunavyozungumza yanapanda kila wakati.
Ndio, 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 ndio.
Hili na hizo sababu zingine zingine zinakidhi hizi takwimu ambazo sasa zinakuja kutuambia kwamba ziko sawa sawa tukitembea katika hali kama hiyo. Kwa mfano, mifano dhahiri,
Nafikiri kuna vitu ambavyo vinapaswa kufanyika kitafiti zaidi na kuchanganuliwa kitaaluma nadhani zaidi. Ukijaribu kuangalia kwa mfano ongezeko la bei ya mafuta kwa sasa tunaloshuhudia, si halina uhusiano hasa moja kwa moja na jinsi gani sera zetu za kiuchumi zilivyo. Lakini sehemu kubwa sana utakumbuka ni kwa sababu ya siasa za kimaeneo, hasa baada ya tukio la Kurdistan kule nchini Iraq lilikuwa na athari kubwa sana. Kumbuka kwa takriban miezi 18 kabla ya hapo kama mmoja wa wazalishaji wakubwa, na eneo la Kurdistan kumbuka lenyewe kama lilikuwa linachangia 1/3 ya uzalishaji.
Iraki kama mzalishaji mkubwa wa mafuta
Kwa hiyo kama mnafunga kwa muda lilikuwa na athari. Kwa miezi 18 kabla ya hapo thamani yake ilikuwa kwa kiwango kikubwa sana. Kwa hiyo ni kweli kwamba ongezeko la gharama ya mafuta katika soko la dunia, kwa sababu sisi tunaagiza, kumbuka kwamba kwa 100% tunaagiza mafuta kwa kutumia fedha kwa maana ya dola. Na ukichukua dola ukalinganisha na ukuaji au uimara wa thamani ya shilingi yetu umekuwa ukiporomoka kila kukicha. Kwa hiyo ukichukua ile, na hasa utakapokwenda kupima maana halisi ya watu uwezo wa kununua kwa kutumia PPP, sio purchasing power parity ya mtu mmoja mmoja, utakuta kwamba kuna kuwepo na tatizo. Lakini nafikiri hili limekuwa na athari, ni kweli, na kwenye takwimu linaweza likawa na matatizo makubwa. Lakini tatizo kubwa sana liona hapa ni kwenye sekta ya fedha ilivyofanya kazi na uhusiano wake na hizo takwimu ambazo tumekuwa tukizishuhudia. Na niseme kidogo hapa, ukijaribu kuangalia, nimezungumza awali juu ya ujazi wa fedha ukilinganisha mwaka 2016 mwaka 2017, lakini unakapokwenda kwenye kwa mfano ukuaji wa sekta ya ukopeshi, ukuaji wa mikopo kwenye sekta binafsi na ukuaji wake, maana yake ni kwamba maamuzi ya Benki Kuu ya mwezi wa tatu ya kupunguza ile discount rate kutoka 10% 12% ilikuwa ni kutaka kuchochea uwekezaji, kuchochea biashara, wakapunguza kwenda 9%, lakini ikaendana pia na statutory minimum reserves zile za asilimia za viwango vya mabenki kuweka kwenye benki kuu ili kuweza kuongeza huo uzalishaji.
wakapunguza tena mwezi wa 8 kwenda 9%.
Ni kwa kiwango gani uzalishaji huo umeongezeka?
Kwa maana ya kupunguza gharama za uzalishaji ili kutoa nafuu kwa huyo mlaji wa moja kwa moja. Hapa ndipo nafikiri kumekuwepo na tatizo kubwa sana kwa mwaka, nazungumza kwa mwaka 2017, tukijaribu kuangalia toka mwaka uliopita uishe na hivi sasa. Kwa hiyo swala la mfumuko kwa jinsi ambavyo linapimwa na kwa jinsi ambavyo linaelezwa, ukiachana na historia, ukiachana na takwimu zenyewe, ukiachana na swala la kitaaluma lilivyokaa na uhalisia wenyewe mambo ambayo yametokea katika sekta yenyewe, na mimi napata kwa heshima kubwa pia napata tatizo kukubaliana na hali halisi ya maisha ya watu wenyewe.
Sawa, Prof anataka kuongeza kitu.
Naam.
Takwimu, hali halisi iliyoko mtaani, huo mfumuko na uwezo wa kununua vinaendana, mfumuko unahimilika kama ambavyo serikali na taasisi zake wamekuwa wakitueleza
Jambo la kwanza nadhani pia tu tuna tatizo la tafsiri ya mfumuko wa bei. Mfumuko wa bei, wakati mwingine watu wanaweza kusema bwana, mfumuko wa bei umepungua. Mtu akadhani kwamba gharama za maisha zimepungua, lakini ni kwamba ni kasi ya kuongezeka bei ndiyo iliyopungua, sio kwamba gharama za maisha zimepungua. Na huu mfumuko wanaotangaza ni ule ambao ni wastani wa mifumuko ya bei katika walikuwa wanatumia zaidi miji mikuu ya kila mkoa na ina mambo mengi. Sasa ukitazama katika mfumuko ule wa bei ambao huu tunaambiwa uko kama asilimia 4.4 hivi sasa au asilimia 5. Ukitazama kwenye chakula, mfumuko wa bei chakula ni karibuni asilimia 10. Na hiyo ndiyo ambayo inayowagusa watu wengi. Ni kwamba mtu anapoenda sokoni kununua vitu, ukimwambia mfumuko wa bei ni asilimia 4, lakini kule kwenye bei ya vyakula uko juu, anaona kabisa kwamba haumwelezi ukweli.
kwamba 4% ni wastani, lakini ukiangalia eneo moja na lingine inatofautiana.
Ni wastani moja moja inatofautiana, kule unakuwa ni wa juu. Na tukubaliane tu kwa utaratibu wa kitakwimu, hali iliyokuwepo miaka ya nyuma kwa sisi watu wazima kidogo tulikuwa tunafuatilia hizi takwimu na takwimu za sasa, National Bureau of Statistics NBS, hii taasisi imeongeza ubora wa takwimu zake zaidi kwa hivi sasa ukilinganisha na siku za nyuma. Sio kwamba hazina matatizo, zina matatizo, lakini ubora wa takwimu ni mzuri zaidi kwa sasa. Na tatizo ni hilo, ni kwamba tunatumia hii wastani na mfumuko wa bei ni tofauti. Kwa mfano ukitazama wa Dar es Salaam, ukichukua tu takwimu za Dar es Salaam, usichukue hizi za kitaifa, Dar es Salaam kwa bei ya chakula inaweza kuwa mfumuko wa bei ni mkubwa zaidi kuliko huu wa asilimia 10. Sasa mtu wa Dar es Salaam ukamweleza kwamba mfumuko wa bei umepungua, huu ni wa wastani wa nchi nzima, ambako kuna maeneo ambapo chakula bei yake haijaongezeka na hapa Dar es Salaam bei imeongezeka, ataona kwamba unamdanganya. Kwa hiyo pana tatizo la tafsiri yenyewe ya ule mfumuko wa bei. Mfumuko wa bei unatofautiana kulinganisha na eneo uliopo, unatofautiana ukilinganisha na vitu gani unavyovitazama. Na kwa kuwa kwa watu wa kawaida asilimia kubwa ya matumizi yao ni kwenye kununua chakula, kwa hiyo mfumuko wa bei wa chakula unawagusa zaidi kuliko huu mfumuko wa bei wa wastani ambao unatajwa kwenye takwimu.
Kuna wakati tena kipindi hicho mi nikiwa mdogo, wewe ukiwa mshauri wa uchumi, na historia ipo kwamba mfumuko uliwahi kwenda juu sana mpaka kwenye asilimia zaidi ya 30.
Naam. Naam.
Ilikosewa nini wakati ule, na sasa hivi hali inaweza kuonekana kwamba kwa kipindi fulani inaweza kaenda hata miaka miwili hali ikiwa ni bora?
Wakati ule tatizo ilikuwa ni kwamba ilikuwa serikali na kisi ya bajeti ya serikali na kisi ya bajeti ya mashirika ya umma ilikuwa inajazwa kwa kukopa Benki Kuu. Kwa hiyo Benki Kuu inachapisha noti kujaza tofauti kati ya pato la serikali na matumizi ya serikali, na hiyo ndio ikawa inaongeza Mfumuko wa bei, jambo lililofanyika kuanzia katika kipindi cha Rais Mkapa, tukaanza kuwa na bajeti ya fedha taslimu, ukopaji wa serikali Benki Kuu ukadhibitiwa, ongezeko la fedha katika uchumi likadhibitiwa, ndio tukaanza kuona mfumuko wa bei unakwenda chini. Ulikuja tena ukaongezeka mwaka 2012 ukafikia asilimia kama 16, lakini sasa umeteremka mpaka kufikia asilimia 5. Lakini kama walivyozungumza hapa, ule mfumuko wa bei wenyewe, kwa mfano watu wa kawaida wengeshukuru sana bei zingekuwa zinapungua, lakini bei kupungua ni tatizo kubwa sana la kiuchumi kuliko bei kuongezeka kidogo, kwa sababu bei zinapopungua, faida ya uzalishaji nayo inaathiriwa, panakuwa hamna motisha ya uzalishaji mali. Kwa hiyo inabidi alau bei, ndio wanasema hivyo, bei zisiongezeke sana, lakini ziongezeke kwa wastani mdogo, wastani wa asilimia 4, asilimia 3, asilimia 5.
Kidogo kabla hujaenda kwa Bashe, kidogo nijaze kabla hujaenda kwa Bashe.
Kwa ufupi sana.
Kwa ufupi kwenye hiki ambacho amesema kuna tatizo lingine la kiuchumi, nafikiri ukijaribu kuangalia sera ambazo serikali imechukua toka serikali nyingi mamlakani za kubana matumizi, wengine tulisema awali kabisa kwamba moja ya tatizo kubwa la hatua hizi kama hazijawa checked, kama hazijawa na buffer, athari yake ni kwamba variables fulani za kiuchumi hata kama zikishuka, kwa mfano mfumuko wa bei, hazitaathiri maisha ya watu, hayataboreka.
Na
Sasa moja ya vitu ambavyo tunapaswa kuangalia, nakumbuka mapema mwezi wa kwanza nafikiri IMF walijaribu kuonesha ripoti yao ambayo ilichanganua hizo variables, ikaonyesha kwamba kama hatua za msingi katika hatua za kubana matumizi hazitarekebishwa, kutakuwepo na athari kubwa. Na kwa mfano kwenye sekta ya fedha hiyo ambayo nilikuwa nazungumza, jaribu kuangalia punguzo, yani kupungua kwa bilioni 625 katika ujazo wa fedha mwaka huu na ripple effect yake kwenye uzalishaji na shughuli za kila siku.
Unazungumzia hizo, unazungumzia fedha ambazo serikali ili unazungumzia ujazo unamaanisha nini?
No. Ujazo wa fedha, money circulation, kwa maana sasa ya jumla yote hiyo ni broad, ile ya kwanza, ya pili na ya tatu, kwa maana yake yote
money supply.
Kwa maana kuna njia tofauti ikiwemo za kubana matumizi.
na zile ambazo ziko kwenye mabenki. Ukijaribu kuangalia pesa ambayo imekuwa ikipelekwa kwenye benki deposits mwaka huu imepungua ukilinganisha na mwaka 2009, asilimia ukuaji wake umekuwa chini ya asilimia 7 ukilinganisha na asilimia 10 mwaka uliopita. Hizi zinakuambia masuala fulani kadhaa, ni kwamba katika uzalishaji wenu, katika shughuli za kila siku za maisha ya watu, hata kama variables muhimu kama mfumuko wa bei zitapungua, zitakuwa na athari kubwa sana katika maisha ya watu, kwa sababu vitu kama ongezeko la ajira linaathirika kwa kiwango kikubwa. Nadhani ndicho profesa anajaribu kuonesha kwamba pamoja na kwamba mfumuko huu unaweza kupungua, na hata ukipungua mpaka asilimia 3, ukiachana swala la faida kwenye biashara, bado maisha ya watu yanaweza kuendelea kuwa magumu.
Mbunge Bashe, rais anasema inapozungumza hiyo habari ya mfumuko wa bei, anasema kwamba umeshuka, yeye kwa maelezo yake kwamba bei, anazungumza masuala kama ya upangaji wa nyumba kwamba bei zimeshuka kwa sababu zimetolewa katika soko fedha ambazo zilikuwa zinapatikana isivyo halali. Ameirudia hiyo mara nyingi sana, na inaweza ukasema labda ilikuwa ni kauli ya mwaka, kama mwaka huu ameirudia, sikumbuki hata ni mara ngapi, mara nyingi sana. Na ukisoma waraka wa Benki ya Dunia unazungumzia pia suala la kupunguza mishahara ya watendaji wakuu wa mashirika ya umma kama njia ya kupunguza pesa na kubana matumizi ya pesa za serikali, kwa hiyo kuelekeza pesa kwenye maendeleo. Hilo linasaidia vipi katika suala hilo la mfumuko wa bei kudhibiti? So wengine wanasema Tanzania pesa bei ni za kutengenezwa.
Mi niseme kitu kimoja kwanza, tukiacha kwanza kauli ya rais, mimi sio muumini wa kushusha mfumuko wa bei wakati uzalishaji nao unashuka, uwezo wa watu kununua na kuuziana unashuka. Yaani hii inakuwa ni counterproductive. Yaani ni mfano nikwambia hapa, amesema Prof, mfumuko wa bei ya chakula hata udhibiti vipi? Leo nimekupunguzia mshahara wewe, bei ya mchele imepungua? Havina mahusiano kwamba ukinipunguzia mshahara mfanyakazi haina maana kwamba umenipunguzia matumizi yangu ya nyumbani. Lazima nitataka kula mara tatu, lazima nitampeleka mtoto hospitali, lazima nitapanda basi kwenda na hii mifumuko ya bei. Kuna vitu vingine Vinakuwa ni nje ya uwezo wa uchumi wetu, mfano kama mafuta. Leo inflation kutokana na ripoti ya BOT ya mwisho, inflation ya mafuta ni 10.1, ni asilimia 10.1. Prof amesema ni karibu asilimia 10 ya chakula ni 9.4 kutokana na ripoti ya BOT. Haina mahusiano. Ni sahihi kwamba kuzuia mianya ya rushwa, ni sahihi kuzuia wizi. Anachokifanya rais ni jambo sahihi sana, kuzuia fedha zisizokuwa sahihi kwenye mfumo wa uchumi, lakini si sahihi kupunguza matumizi ambayo yanaenda kuchochea growth. Sio sahihi. Mfano nikwambie, serikali inapunguza matumizi, sawa, jambo jema. Imepunguza matumizi ya fedha, na ukawa ukijua mtu spenda mkubwa kwenye uchumi wetu, uchumi wetu bado mdogo, spenda mkubwa ni serikali, ndiye anayechochea sekta zingine kukua.
52%.
Tunashangilia leo kushuka kwa bei ya kupungua kwa bei na real estate na majumba yako wazi, lakini tunasahau, amesema hapa dokta, kwamba sekta ya fedha kutokana na standard za BOT hii inayoitwa mikopo chechefu haitakiwi zidi asilimia 5.
Chechefu. Ndio.
Lakini leo tunaenda two digits, asilimia 10.
Asilimia 10.3 kabisa.
Maana yake ni kwamba watu waliokopa kuwekeza kwenye sekta ya kuwekeza kwenye uchumi wameshindwa kulipa. Na kwa nini wameshindwa kulipa? Kwa sababu wanunuaji hawana uwezo wa kununua. Kwa nini hawana uwezo wa kununua? Kwa sababu purchasing power yao imeshuka na kwa sababu uzalishaji umepungua. Nataka nikupe mfano. Mimi natoka Nzega. Leo mwezi wa 12 tunaenda Januari. Ng'ombe wa mnadani aliyekuwa ananunuliwa shilingi 500,000 leo ananunuliwa 200,000. Ni counterproductive. Na wanaenda hawana wanunuzi. Sijui umenielewa lakini.
Nakuelewa.
Kwa hiyo ndio maana nasema kwamba kuna umuhimu mkubwa sana wa sera zetu za kodi kuchochea uzalishaji wakati tunapunguza mfumuko wa bei. Kwamba kama tunapopunguza mfumuko wa bei halafu uzalishaji wetu unaendelea kushuka. Nikwambie kwa ripoti ya BOT, sekta ya manufacturing imeshuka kwa zaidi ya asilimia 27. Umeelewa? Lakini kwamba hata zile bidhaa ambazo tulikuwa tunaweza wa kuzizalisha, kuziuza nje zimeshuka. Uagizaji wa vifaa kwa ajili ya uwekezaji viwandani kwa maana ya capital equipment zimeshuka. Maana yake tuna promote industrialization, lakini mazingira yetu sio conducive kwa ajili ya watu kufanya shughuli, na hii ni hatari. Kwa hiyo mimi nadhani kwamba, naamini kwa mwaka 2018 tunaokwenda, naamini kabisa serikali na wizara mama ambayo ni Wizara ya Fedha itakuwa imeona impact iliyoko kwenye uchumi wetu sasa. Sekta za benki zinashuka, sekta za fedha zinaporomoka, ingawa financial inclusion imeongezeka. Yaani kwamba Watanzania sasa hivi kutumia kutoka kwenye kuweka hela chini ya mabegi, sasa tumehama kutoka, hatuendi benki lakini tunaweka kwenye M-Pesa. Tukiweka kwenye M-Pesa, M-Pesa zimekuwa connected na benki. Kwa hiyo ile inclusion kwenye kuhama kwenye traditional way ya kuhifadhi fedha imeongezeka ndani ya uchumi wetu. Lakini je, trading inafanyika kwa kiwango gani? Watu wanabadilishana vipi zile fedha? Watu wanaufanyaje uzalishaji ili siku ya mwisho serikali iweze kupata kodi?
Na Profesa, wakati unazungumzia kuhusu habari ya punguzo la pesa inayokopeshwa, lending rate kwa mabenki kwamba imeshushwa ile kiwango cha riba kwamba kinashushwa, lakini kuna taarifa hapo ya World Bank inasema bado mabenki yanapokopesha watu imebakia kuwa juu riba.
Riba.
Kwa uelewa wa kawaida ingetarajiwa kwamba hivi viendani. Kwa nini haviendani?
Kwa sababu ni
Naam. Labda katika kuongezea hilo jambo ambalo Bashe amekuwa analizungumzia, na nashukuru alau unajitahidi kuyafuatia mambo haya kwa undani. Kwa kweli Tuna matatizo ya namna ya kuendesha uchumi wetu mpana, na lazima tuwe tunaelewa historia. Tunaelewa historia yetu na mambo tuliyakuta. Hapa tumefanya kulegeza shughuli za biashara, fedha zikawa zinaingia kwa wingi kidogo, na tukawa tuulizani ulizani sana maswala. Kwa hiyo na watu wengine walikuwa wanafanya biashara, wanaleta biashara, faida inakuwa kubwa kwa sababu wanakwepa kodi. Ni vizuri kweli waweze kulipa kodi, lakini tuweze kujua hivi vikwazo tunavyoviweka vinaweza vikawa na athari kwenye uchumi wetu kwa ujumla. Kwa mfano, ukitazama hata takwimu zinavyoonyesha, hata uingizaji wa bidhaa kutoka nje, thamani ya bidhaa kwa dola, uingizaji kutoka nje umepungua. Umepungua. Nilikuwa natazama kwenye kota hii ya nani ya nani 2015, bidhaa zilizoingizwa ilikuwa kama bilioni 9.8. 2016 zikapungua zikawa bilioni 8.4.
Hiyo ni kota ya ngapi? Robo ya ngapi?
Hiyo nani kwa mwaka mzima, kwa mwaka mzima.
Kwa mwaka mzima.
Na hizi ni thamani ya bidhaa. Ni kwa sababu watu sasa uingizaji wa bidhaa katika masuala haya ya kubanwa kwenye kodi, ya kubanwa huku, wamepunguza shughuli za kibiashara. Na ule uchumi mwingine ambao wakati mwingine haupimwi na NBS, sekta isiyokuwa rasmi ile ilikuwa ikitegemea sana shughuli hizi za mtu kwamba amepata pesa, ameagiza bidhaa, ameuza, watu wanapata ajira, wanapata shughuli za kufanya. Haya, unapata nani, unajenga nyumba, anapatikana mtu mteja, anakodi. Sasa kama nyumba unajenga, mtu wa kukodi ile nyumba hayupo, maana yake kwamba hamna tena motisha ya kujenga nyumba nyingine. Kwa hiyo wale waliokuwa wanaajiriwa kwenye construction, kwenye ujenzi wa nyumba hawawezi kupata ajira. Mimi nimeshtuka nilipokuwa natazama hizi takwimu kwamba hizi fedha zinazozunguka, money in circulation, ukitazama Desemba 2015 na Septemba 2017 zimepungua fedha za kuzunguka bilioni 156. Na uchumi wetu, pamoja na kwamba katika teknolojia kama ingeingia, sisi uchumi wetu watu hawalipii cheki, hawalipii credit card, watu wanalipia fedha taslimu. Kama fedha mzunguko umepungua, maana yake kwamba shughuli za kiuchumi nazo zitakuwa zinaathirika. Ndio unakuta kwamba ng'ombe aliyokuwa anauzwa 500,000 sasa anauzwa 200,000 na hamna mteja wa kununua. Hii sio hali nzuri, na hii ni hali ya kujitakia sisi wenyewe. Ni jambo ambalo unaweza ukalibadilisha, ukaongeza money supply katika uchumi. Serikali ikatumia fedha inazokusanya, ikatumia vizuri kwenye miradi mizuri, fedha zikaingia ndani ya uchumi. La sivyo tunaweza tukapata matatizo.
Hebu niwarejeshe kwenye jambo moja ambalo Dr. Kayonza aliligusia kwamba kuna kilio cha masuala ya ajira. Upande mmoja unasema kwamba utengenezwe vijana ambao wanamaliza kama katika ngazi kwa mfano ya vyuo vikuu ambavyo vimeongezeka, natuambia ni laki kadhaa ambao wanaingia sokoni kila mwaka, na bila shaka hawezi kuajiriwa serikalini, maanake unahitaji sekta binafsi ambayo inaweza ikawaajiri, sekta binafsi ambayo yenyewe katika mtiririko huo wa habari ya kukopa kutoka benki na kadhalika, sababu unaajiri, unalipa na unahitaji kuwekeza. Ili jambo kwa tafsiri yake swala la ajira na uchumi uligusia kidogo. Watu wanamaliza kazi hamna, na pengine wamefunzwa vizuri, lakini hakuna sehemu ya kufanya kazi. Na ningependa hilo tulihusishe pia na umuhimu wa utayarishaji vijana hawa kwenda kwenye ujasiriamali.
Kwanza niseme ni mara nyingi yani uchumi ukitaka kuwa kiuhalisia ni kwamba usichukue sehemu moja ya kiuchumi ukaitafsiri kama ilivyo, utapaswa kuziintegrate. Kwa hiyo ukijaribu kuangalia vitu ambavyo vimezungumzwa hapo, ukijaribu kuviunganisha, tukiviunganisha vitu kwa pamoja, utaona matokeo na nitakuwa navirejelea kule. Lakini mstari wa mwisho, Ni lazima uchumi uzalishe ajira. Sikatai kwamba watu wajiajiri, na si tatizo hata kidogo, lakini ni lazima uchumi wetu uzalishe ajira kulingana na ukuaji wake. Hapo tunapozungumza leo ni kwamba uchumi wetu hauzalishi ajira za kutosha. Kwa hiyo lipo tatizo la msingi. Sehemu ya pili, kabla sijaja kwenye hizo, kwa nini ajira hizi hazitokei? Pamoja na kwamba tumeona kumekuwepo na ongezeko kubwa sana. Kwa mfano, ukijaribu kuangalia hizi ripoti tunazungumza mwaka jana, ukijaribu hii mikopo tunasema kwamba imepungua, lakini ukienda kwenye sekta ya manufacturing, ukienda kwenye sekta ya ujenzi building, ukienda kwenye sekta ya hotel, mikopo imeongezeka. Kwa kama imeongezeka, na maana shughuli kule zimeongezeka. Shughuli hizi kwa nini hazijazalisha ajira? Sasa utaona kwamba yapo masuala mengine ambayo najaribu kuangalia. Nilizungumza awali kuhusu hizi sera ambazo zimekuwa zikichukuliwa. Ukijaribu kuangalia kwenye sekta ya fedha sasa hivi ni kwamba serikali kwenye ukopaji wa ndani, serikali inashindana na sekta binafsi katika kukopa. Maana yake kwenye uchumi kunatokea crowding out effect. Sekta binafsi inashindwa. Kwa hiyo inajaribu, nataka kuenda kwenye ajira.
Hiyo unahitaje? Hiyo nataka utufafanulie tu hapo na mtazamaji aweze kuelewa hiyo effect na namna ulivyoitaja.
Crowding out effect. Kwa hizi sekta binafsi kama inashindwa kushindana, maana yake haina economic muscles, haina nguvu za kifedha za kuweza kuendesha. Kwa hiyo utakaposema ukuaji umeongezeka kwa sababu labda kumeongezeka majengo fulani, hizi hazina kiukweli uwezo wa kuzalisha ajira za kutosha. Kwa kama una vijana, una mfumo wa kielimu ambao labda umelegeza masharti kidogo, watu unaongeza mikopo, watoto waende kwenda shule, hawa watakapotoka una soft private sector, tunasema una sekta binafsi ambayo ni laini mno, haiwezi kuchukua jambo hili. Kwa katika hatua za kwanza za kwamba unabana matumizi, unapata kupunguza nakisi ya kibajeti ya serikali kama ambavyo imepungua kwa kweli, ukilinganisha mwaka jana mwaka huu imejaribu kupungua. Ni kwa kiwango gani athari hizi zinakwenda moja kwa moja kwenye hiyo variable ya ajira? Kwa kweli hauoni uhusiano. Na sehemu nyingine kubwa ni kwamba huoni uhusiano kwenye hili la kwanza ambalo tutalirudia, wamezungumza vizuri sana kuhusu swala la kilimo. Sasa kwenye maandalizi, nakubaliana na wewe kwamba tunahitaji kuandaa vijana ambao wataweza kuchangamka vya kutosha kuweza kutafuta zile fursa. Lakini ukweli ni kwamba historia katika mataifa haya ambayo tunaona swala la ajira limeshughulikiwa ipasavyo, kwa kweli sehemu kubwa sana si tu kwamba umewekeza katika kuandaa vijana wako, lakini umewekezaje kwenye uchumi ambao unakuwa hauzalishi kitu ambacho tunaziita gig economy, yani una ajira ambazo leo unakwenda pale, kesho mtu anakwenda pale. Hizi ndizo ambazo zimekuwa zikizalishwa. Lazima ifike hatua ambapo uchumi utaondokana na suala hilo ili uweze kuzalisha kwa kweli ajira ambazo ni za kutosha. Na mwisho kwenye point hiyo niseme kwamba unahitaji, kuna swala ambalo Mheshimiwa Bashe na ulimuuliza ambalo nadhani linaunganika na hili kwamba kumekuwepo na kupunguza, kwamba uchumi wetu umekuwa ukikua lakini ulikuwa na pesa nyingi ambazo ni chafu. Kwa maoni yangu ni kwamba katika hatua ya kwanza serikali imefanya jambo zuri sana. Tatizo kubwa sana ambalo nafikiri gavana wa Benki Kuu sasa hivi kama anaweza kuwa anatuangalia, kuna tatizo la kutokumatch sera za kifedha ambazo zinatokana na Benki Kuu na sera za zinazotoka hazina, sera za kibajeti. Wakati Benki Kuu inachukua hatua fulani kama ambavyo tumeziona hatua mbili tatu ambazo zimechukuliwa, na nimesoma kwa mfano barua ya gavana wa Benki Kuu na waziri wa mpango kwenda IMF kuhusu mikopo chechefu na jinsi ambavyo uratibu wake utakwenda mpaka Julai mwaka 2018. Unapoangalia hatua zinazochukuliwa upande wa hazina, kwa maana upande wa serikali, hazina mahusiano na jambo hili. Kwa hiyo unatengeneza athari.
Anaisikiliza mikopo chechefu kwa mara ya kwanza ni mikopo ya namna gani?
Tunasema mikopo chechefu ni ile mikopo ambayo wakopaji wameshindwa kulipa.
Kulipa.
Kwa hiyo benki
Non-performing loans.
ina struggle kurudisha riba yake, kupata riba, lakini ina struggle pia kurudisha hata principal, yani ile pesa ambayo umepata. Kwa kama hili halishughulikiwi, mwaka unaokuja, amezungumza vizuri hapo, 10.3% ya mikopo chechefu.
Sawa.
Kama hili jambo linaendelea, ni kwamba uwezekano wa uchumi kuzalisha ajira mwaka 2018, kwa sababu kumbuka, hata hizi ajira ndogo zilizopo sehemu kubwa inatoka sekta binafsi, zitakuwa haziwezi kuwepo. Kwa hiyo utahitaji kuchukua variables zote za kiuchumi kwa maisha, lakini uhusiano wa sera za kifedha na sera za kibajeti zinapaswa kurudishwa.
Mbunge Bashe, unakutana na vijana, watu wanazungumza ujasiriamali, ujasiriamali, ujasiriamali. Inawezekanaje kuwaandaa vijana hata katika vyuo? Nafahamu chuo kimoja ambacho kinafundisha somo la ujasiriamali kuanzia mwaka wa kwanza mpaka wa tatu au wa nne.
Kimoja nakifahamu Tanzania, sina haja ya kukitaja, lakini nakijua kimoja. Inawezekanaje somo la ujasiriamali likafundishwa katika ngazi ya vyuo vikuu au hata katika ngazi ya chini zaidi, kwa maana ya ngazi ya elimu ya sekondari, ili kuwaandaa kutumia changamoto za kijamii kuwa fursa kwao vijana, badala pengine kutegemea kutembea na bahasha za kaki mpaka imechafuka imechanika, anatafuta ajira, anatembea na wasifu wake.
Mi labda kabla sijajibu niseme kidogo alichokisema dokta kidogo. Kwenye bunge lililopita nilisema nikimwambia waziri wa fedha kwamba kuna mgongano kati ya sera za Wizara ya Fedha kwa maana ya fiscal policy anazotengeneza Wizara ya Fedha na monetary policy. Mmetaja hapa kushushwa kwa riba, kushushwa kwa deposit level za BOT na kwenye mabenki, lakini hela haionekani kwenye mzunguko, ukopaji wa sekta zote. Kwa sababu hapa dokta amesema kwamba kuna sekta zimekuwa ambazo zimekopa, mfano sekta ya construction, lakini ukiangalia sekta hizi zilizokuwa za ujenzi ni zinafanywa na nani? Zinafanywa na serikali. Umenielewa? Lakini hazifanywi na sekta binafsi. Na hata kama zitakuwa sekta binafsi zinafanya, sio sekta binafsi za Kitanzania. Unakuta ni Chinese companies, unakuta ni nani. Mfano nikupe mdogo. Tuna rais ameamua
Samahani, kama ni za kigeni, sisi zinaweza kuwa na wafanyakazi wa Kitanzania?
yes. Aina gani ya wafanyakazi? Unajua hii ndio jambo ambalo ni muhimu sana tujiulize. Unapochukua fedha, ni asilimia ngapi ya hiyo fedha inabaki kwenye uchumi wako? Tuchukulie mfano mradi mkubwa tunaofanya huu wa SGR,
Reli ya kisasa
reli ya kisasa. Tunachukua, tunajenga kwa fedha zetu. Ni jambo jema mno katika historia ya nchi yetu hii. Tunachukua shilingi, tunaikonveti kwenda kwenye dola, tunamlipa Mturuki ambaye ni kampuni ya nje. Kwa hiyo ni shilingi imekuwa drained kutoka kwenye mfuko huu imeenda kwenye mfuko wa Profesa Lipumba ambaye yuko Taki kwa dola, sio kwa shilingi. Yani kwa hiyo ni shilingi tumeihamishia dola, imeenda nje. Ni asilimia ngapi ya hiyo fedha inarudi inabaki kwenye uchumi wetu?
huko bungeni unawaambia
Tunasema sana sana, I'm on record kuhusu hili.
Hansard zinasema
Zipo Hansard zinasema, nimesema sana kuna shida. Kwa hiyo kwa nini riba hazishuki? Riba hazishuki, BOT imeshusha na minimum reserve wanayotakiwa kuweka kwenye BOT kwenye mabenki imeshushwa. Nia ya wizara ya nani BOT ni kwamba commercial bank, hizi benki za kibiashara ziwe na fedha ziweze kutukopesha sisi wa machinga, lakini haziwezi kutukopesha, ama zikitukopesha riba ni ya juu, kwa sababu riski ni kubwa. Yaani uwezekano wa mikopo ile kutokulipika unaongezeka kila siku, sababu mazingira ya biashara sio mazuri.
sababu
Hii ndio changamoto kubwa ambayo dokta anasema kwamba lazima sera za Wizara ya Fedha na sera za BOT ziwiane. Sasa umezungumzia swala la entrepreneurship, umezungumzia swala la elimu. Ni kweli mfumo wetu wa elimu una tatizo kubwa sana katika nchi yetu, na ndio maana hata ukisoma ukiangalia mfumo wetu wa elimu unamwandaa mtu kuwa tegemezi, sio kujitegemea. Huko nyuma tulikuwa tuna elimu ya kujitegemea, ndio ilikuwa kauli mbiu ya elimu yetu na ilikuwa inatuandaa kwenda katika mwelekeo huo, lakini baadaye tumebadilika sana, zimetokea reform nyingi. Kwa hiyo kuna jambo kubwa sana ambalo linatakiwa wataalamu wakae kuweza ku overhaul mfumo wetu wa elimu. Lakini unatakiwa ujiulize swali. Leo Kaijage umegraduate hapo University of Dar es Salaam as an entrepreneur, tuchukulie. Very good. Wewe huna collateral. Ili uweze kujiajiri ni unajiajiri wapi? Unajiajiri kwa dhamana, hauna, una wazo lako kichwani, unataka ukaliuze wazo lako liweze kupata mtaji wa kulifanya.
collateral, dhamana. Naam,
Nataka nikupe mfano. Serikali inatakiwa itenge 0.1% ya budget yetu kwa ajili ya pale nini Center for Science and nini hapa
Vijana.
Teknolojia ndio.
COSTECH.
COSTECH.
Tume ya Sayansi na Teknolojia.
Pale COSTECH Kwa ajili ya kufanya incubation, iwaandae watu watoke. Nataka nikupe mfano. Kuna kampuni inaitwa Max, sijui kama sheria zinaruhusu kuitaja, kwa nia njema,
Sawa.
kwamba hawa ni vijana wa Kitanzania walikuwa na mawazo, wakaanzisha hichi kitu, wakaingia sokoni, tumewa incubate wenyewe pale Costech, wameenda sokoni, wamegrow, wamekuwa wakubwa, wakapewa kazi na serikali.
Na wamepewa kazi na serikali.
Sasa kwa kuwa tu serikali imeanzisha kitu kinaitwa e-government, sasa hivi serikali inataka ifanye kila kitu yenyewe. Kwa hiyo tunaanza kuwaondoa hawa wajasiriamali wadogo wadogo kubwa mno.
Changamoto nyingine inazalishwa. Sawa. Naomba tumalizie kwa dakika moja moja wawili hapa kusudi, kwa sababu muda wenyewe sio rafiki sana, kwamba yote haya ambayo tumeyazungumzia, kama una neno la kumwambia waziri wa fedha au gavana mpya, tunajua kuna gavana mpya anaanza kazi hivi karibuni, profesa wa sheria kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam wa kodi, mwanasheria wa kodi, unaweza kumwambia nini katika suala la kiuchumi kwa haraka haraka?
Kwa haraka haraka, kwa sababu amegusa swala la tunachukua mikopo kutengeneza miundombinu na tuko katika miradi mikubwa sana, trilioni 30 mwaka mmoja zinajaribu kwenda kwenye miradi ambayo itatekelezwa. Jambo ambalo tutapaswa kuliangalia kwa miaka 5 inayokuja, moja, kuna hatari ya kutokea currency mismatch, kwa sababu unaziingiza kama alivyoeleza, unaziingiza fedha hizo kwa dola au kwa fedha zingine, lakini utapaswa kuzilipa, unatumia kwa shilingi, unapaswa kuzilipa kwa dola. Ni kwa kiwango gani shilingi yetu inaweza kuendelea kuhimili? La pili ni maturity mismatch. Wakati deni linaiva, miradi hii itakuwa bado haijaanza kutoa matokeo. Kwa hiyo unafanyaje katika hali hiyo? La tatu ambalo ni kubwa nadhani kuangalia, je, Vision 2025, mpango wa pili wa maendeleo ya miaka 5, ni kweli tunaweza tukafikia malengo yetu kwa jinsi hali ya uchumi wetu ilivyo, ama tunapaswa kufanya mageuzi?
Yote yanayofanyika yanapaswa kujiegemeza.
Yanapaswa kujifunza, lakini tukabadilisha. Nafikiri ni wakati mwafaka wa kubadilisha njia ambayo tunapita.
Kwa kifupi sana.
Mimi nawapa tu changamoto Azam TV na Tido Mhando, muitishe mjadala wa kitaifa, tuje kujadili, tutazame upya sera za kiuchumi namna ya kujenga uchumi unaoongeza ajira, utakaoleta manufaa kwa wananchi wote.
Namuunga mkono profesa.
Tujadili kimsingi na tuwe na mjadala na tutoke na sera ambazo tuweze kuishauri serikali nini cha kufanya.
Asante sana.
Namuunga mkono profesa.
Mtazamaji, tumekuwa tukizungumza hapa kwa muda sasa na kuhusu masuala ya uchumi, kiangalia mwaka 2017 umekuwaje, takwimu, ukuaji wa uchumi, mfumuko wa bei, mambo ya ajira, yote ambayo yanahusika katika masuala ya uchumi. Nilikuwa naye profesa wa uchumi, Profesa Ibrahim Haruna Lipumba. Asante sana profesa.
Nashukuru, asante sana.
Tumekuwa naye Dr. Bravious Kahyoza ambaye yeye ni mhadhiri kutoka Chuo Kikuu cha Kampala tawi la Tanzania, yani Q au KIU. Asante sana.
Heri ya mwaka mpya Florian.
Asante sana. Na vile vile nimekuwa naye mbunge wa Nzega mjini, huyu ni Hussein Bashe. Asante sana kwa muda wako mbunge Bashe, nakushukuru sana. Wakati nakuaga hapa nikukumbushe kwamba leo ni siku kubwa, siku ya kuaga mwaka, lakini siku kubwa. Endelea kama hujapata tiketi yako ya Wasakatonge Gala, hii ni masuala ya vichekesho, usiku utakuja, lakini unaweza kupata tiketi yako kutoka KFC Mikocheni, vituo vyote vya mafuta vya Puma, lakini vile vile vituo vya mafuta vya Total na vile vile wakala wote wa Selcom pamoja na kituo pale Kibo Complex Tegeta. Kwa hiyo pata tiketi yako usiweze kukosa uondo huu usiku huu wa leo. Wakati nakuaga, mimi ni Florian Kaijage, ni kukaribishe kupata maoni au salamu za Watanzania za mwaka mpya kutoka 2017 kwenda 2018. Asante na uwe na siku njema.